Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumeingia kipindi cha Kwaresma na leo tunaadhimisha Dominika ya kwanza ya Kwaresma. Ni kile kipindi ambacho Mama Kanisa ametujalia tuweze kujirudia, tuangalie maisha yetu, tuangalie madhaifu yetu, tuangalie ni wapi ambao tumekosea Mungu, tumekosea jirani zetu, tumekosea kanisa, alafu tunaomba msamaha. Neema za Mungu ndio zinatulisha katika maisha yetu ili tuweze kupata baraka. Kipindi hiki cha Kwaresma tulikianza juzi, ile Jumatano ya Majivu, tukapakwa majivu katika nyuso zetu, tukakumbushwa tu mavumbi na mavumbini tutarudi, tukakumbushwa ni lazima tutubu na tuweze kuliamini Injili. Ni njia ya kuonyesha kwamba bila Kristo tunafananishwa na majivu, lakini ndani ya Kristo, kama vile tulivyoingia Yerusalemu tukiimba Hosana Hosana mwana wa Daudi, huyo huyo Yesu ndio huyo anatuokoa katika maisha yetu, anatuneemesha, alafu tunakuwa na umuhimu na maana katika maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu. Basi hii Dominika tunaambiwa majaribu yapo, changamoto ziko, mengi tutayapata katika barabara zetu za imani, lakini tukimtegemea Mungu, neema zake za tosha, tutaweza kushinda majaribu, tutaweza kushinda mahangaiko ya ulimwengu huu, na zaidi mwishoni ushindi utakuwa wetu. Katika somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 7 hadi ya 9, sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7 inazungumzia jinsi Mungu alivyoumba mtu, akamuumba mwili na roho na akampa maisha ya heri na amani bila kufa. Hali hii ingedumu tu iwapo mtu angeweza kumtumainia Mungu na kufuata maagizo yake. Lakini kama tunavyosikia katika hili somo la kwanza, baada ya Adamu na Hawa kuumbwa, nyoka alikuja akawajaribu, na hivyo wakakosa kufuata vile Mungu alivyowaambia, wakapoteza urafiki wao na Mungu. Kifo kikaingia duniani kupitia kwa mtu mmoja. Na ni katika hali hii tunaona na sisi pia katika maisha yetu Mungu alituumba vyema katika sura na mfano wake, akatupatia hekima, akatupatia uwezo, akatupatia neema. Lakini kwa sababu ya upungufu wetu, kwa sababu ya tamaa zetu, tunamkosea Mungu kwa njia tofauti tofauti. Kwa sababu ya tamaa za macho, labda kwa sababu ya kujipendekeza sisi wenyewe, kwa sababu ya tamaa ya mali na pesa, kwa sababu ya tamaa ya zile vitu tunazoziona, ama kupitia wale watu ambao tunakaa na wao, tunamkosea Mungu, tunapoteza urafiki wetu na Mungu, jinsi Adamu na Hawa walivyopoteza urafiki wao na Mungu, yale mazuri waliokuwa wamepatiwa katika shamba la Edeni wakapoteza. Na sisi pia katika uzuri wetu, wakati ambao tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tunapoteza ule uzuri ambao tumejaliwa katika maisha ya umilele, na hiyo ndio Edeni ambalo tunalizungumzia kwa wakati huu. Na katika majaribu haya na katika changamoto hizi, ndio hizo hizo ambao tunaziona katika Injili ya leo. Injili yetu inatoka Mwinjili Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi 11. Na hapa tunaona Yesu baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu anaenda nyikani, anaanza kazi yake ya umishonari. Na pale akiwa katika nyika anaenda kujaribiwa na Ibilisi. Nyika hapa wakati ule tunaweza kuchukua kama jinsi wana wa Israeli walivyokuwa nyikani zile siku miaka 40. Na hivyo hivyo naye Yesu wakati ambao alikuwa katika nyika akakaa siku 40 mchana na usiku. Ndio tunaona Ibilisi anakuja katika hali hii. Lakini ile wakati ambao wana wa Israeli walivyokuwa Misri, wakati ambao walitoka kule wakatembea nyikani, ilikuwa enzi yao, wakajaribiwa, lakini wakaanguka, wakamwasi Mungu. Lakini huyu Yesu au katika nyika, lakini tunaweza kusema ni Israeli mpya.
Yule ambaye ameshinda majaribu, yule ambaye amemshinda huyu Ibilisi. Na huyu Ibilisi anamjaribu kwa mambo matatu. Anamjaribu kitu cha kwanza na chakula. Cha pili anataka kumjaribu kiroho, alafu la mwisho anamjaribu na utawala na ufalme na enzi. Na katika jaribu la kwanza anataka aweze kubadilisha mawe ikuwe mkate. Lakini na la pili anataka anampeleka juu ya mnara, alafu anamwambia aweze kujirusha na huu na malaika wataweza kumshikilia. Na ya tatu anampeleka ili aweze kuona usultani wote wa mji mkuu wa Yerusalemu. Na hivyo anataka huyu Ibilisi apige magoti ili aweze kumsujudia. Na yeye Yesu anamwambia kwamba hawezi kumwabudu mtu mwingine ila Mungu peke yake. Tunajua kwamba shetani ni mjanja sana. Hata anajua Biblia, hata anajua zile vitu ambavyo tunavihitaji, hata ako na hekima hata nyingi kuliko watu wengine. Huyu shetani hawezi kutujaribu na vitu ambavyo asitupendezi. Anatujaribu na zile vitu ambavyo tunapenda, zile ambazo tunatamani. Huyu Ibilisi anatujaribu na utajiri. Hawezi kutujaribu na umaskini. Anatujaribu na zile vitu anajua ya kwamba tutasipenda. Chakula, anatujaribu na utawala, anatujaribu na mali, anatujaribu na usultani na enzi. Lakini kutoka kwa Yesu tunaona kwamba haya maisha ambayo tunayaishi, hatuishi tu kwa ajili ya zile vitu ambavyo tunaviona, kwa ajili ya zile vitu ambavyo vinatuvutia, lakini tunajua kwamba kuna yule Yesu ambaye anatushibisha kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake. Kuna huyu Yesu ambaye hatupasi kumjaribu katika maisha yetu ya kiroho, katika yale yote imani yetu, katika yale yote ambayo tunayafikiria ama tunayawazia. Tunajua kuna huyu Yesu ambaye vitu vyote vya ulimwengu vimetoka kwake, na hatupasi kuwa na tamaa nyingi kwa vitu vya ulimwengu huu. Basi ni kitu gani tunafundishwa? Tunafundishwa kwamba majaribu yapo katika maisha yetu. Utajaribiwa katika ndoa yako, utajaribiwa katika kazi zako, utajaribiwa katika imani, utajaribiwa na zile vitu ambavyo unaona zinakupendeza kwa macho yako, utajaribiwa na wale watu ambao unawaamini, wale watu ambao unakaa na wao. Lakini swala kuu ni hili: kwa kweli uko na nguvu za kushinda yale majaribu unayokutana nayo? Ni mara ngapi ambao umejaribiwa katika hata ndoa yako, unaachana na mke wako ama mzee wako? Ni mara ngapi ambao unajaribiwa katika kazi mpaka unaiba? Ni mara ngapi ambao unajaribiwa na tamaa ya macho, hata chakula unaanza kuchichukua ama unaiba chakula cha watu? Ni mara ngapi unadanganywa na macho, hata pesa za watu unaiba? Ni mara ngapi umejaribiwa hata imani yako ukaiasi, ukaenda kwa mganga ama ukafanya vitu ambavyo vio vizuri? Wakati ndio huu wa kipindi cha Kwaresma ambao tumejaliwa siku za kutosha, uweze kujichunguza katika maisha yako, uweze kujichunguza katika imani yako, uweze kujichunguza katika tabia zako, uweze kujua kwamba hauishi dunia hii kwa zile hanasa ambazo unasiona, lakini unaishi kwa neema za Mungu, na ukimtegemea Mungu ndipo hapo utapata mema. Na hiyo ndiyo wazo tunaliona katika somo letu la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 12 hadi 19. Tunaambiwa, anasema Paulo kwamba dhambi iliingia duniani kwa kupitia kwa Adamu, na hivyo hivyo kupitia kwa Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba Mungu ndiye anapaswa kuwa tegemeo katika maisha yetu. Tukimtegemea yeye mwenyewe ataweza kutubariki, ataweza kutuneemesha. Ndugu zangu, hakuna mwingine ambaye anaweza kutusaidia katika ulimwengu bila ila Yesu Kristo. Hakuna mwingine ambaye tunapaswa kumwabudu ila Yesu Kristo. Hakuna mwingine ambaye anapaswa kutushibisha ila Yesu Kristo. Hakuna mwingine ambaye tunapaswa kumshikilia katika maisha yetu ya kiroho ila tu Yesu Kristo. Basi tumuendee katika kipindi hiki, tuombe uzuri wake uweze kuwa nasi, tuombe neema zake ziweze kutubariki, na kipindi hiki cha siku 40 Kipindi cha kutosha kitaweza kutupatia neema na baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa yote ambao unajalia katika maisha yetu. Tunajua tunajaribiwa na vitu vingi katika ulimwengu huu. Tupatie neema zako, tusiweze kuanguka katika majaribu, lakini kila mara tukuendehe wewe na kukutegemea siku zote. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Kwaresma njema.